Mheshimiwa Mratibu, hebu Berege tukunje ngumi wote, wekeni hivi kama mimi. Ngoja. Kunja ngumi, weka hivi kama mimi. Pale nyuma, hebu tuwekeni hivi jamani. Kuna watu wamenuna, ni kama mimi ni sehemu ya matatizo yao. Mimi sijasababisha lolote jamani. Mimi mwenyewe nina mengi tu ambayo pengine yananikera kama wewe. Haya, wekeni hivi tusalimiane. Peoples. Peoples. Berege, wekeni hivi kama mimi, Watanzania wawaone. Wako watu wanataka kuiona Berege. Wekeni hivi kama mimi tusalimiane. Peoples. Berege peoples. Bado bado bado. Wekeni hivi kama mimi tusalimiane. Berege peoples. Peoples. Mheshimiwa Mratibu wa Uhamasishaji Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, Mheshimiwa viongozi wa chama chetu, katibu wetu wa chama wilaya ya Mpwapwa, Waheshimiwa wenye viti wa majimbo yetu ndani ya wilaya ya Mpwapwa, kwa maana ya mwenyekiti wa jimbo la Mpwapwa na mwenyekiti wa jimbo la Kibakwe, Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa kata, Mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji cha Ilolo, ndugu zangu wana Berege na Watanzania wote, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Mwana kondoo ameshinda. Niliyesimama mbele yenu naitwa Deogratias Cosmas Mahinyila. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa hapa Tanzania, vijana wa Chadema. Sisi tunaitwa Bavicha. Kamanda, tulia, punguza wenge, tulia kwanza tufanye kazi. Ndugu zangu watu wa Berege, leo tumekuja Berege kufanya mambo kadhaa, lakini jambo kubwa lililotuleta Berege ni shukrani. Tumekuja kuwashukuru ndugu zetu wa Berege, familia, wazee wetu na rafiki zangu. Tumekuja kuwashukuru kwa maombi yenu, tumekuja kuwashukuru kwa michango yenu, lakini pia tumekuja kuvuna baraka mara baada ya kupewa jukumu hili zito la kuwasemea na kuwaongoza vijana wa Chadema kwenye taifa letu. Kwenye hili taifa hakuna jukwaa lolote la vijana kubwa, hakuna taasisi ya vijana kubwa kwenye nchi hii. Haipo hiyo taasisi ambayo ni kubwa kwa kuwasemea vijana, kwa kuwa na vijana wengi, kwa kuwa na uwezo wa kusema ukweli na kwa kuwa na ushawishi. Hiyo taasisi kwenye taifa hili haipo zaidi ya baraza linaloitwa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa, BAVICHA. Kwa hiyo ninavyosimama mbele yenu, nasimama kwa ujasiri mkubwa na kwa kiburi kikubwa cha kwamba sisi vijana wa Chadema wajibu wetu mkubwa na wa kwanza tulionao ni kuwasemea vijana wa taifa hili, na hatuna namna yoyote ya kuepuka wajibu huo zaidi ya kuutekeleza kwa wivu mkubwa. Na nawashukuru sana vijana wenzangu wa Chadema kwa kunichagua kuwa mwenyekiti wao, na haki ya Mungu nawaambia sitawaangusha. Ndugu zangu, saa yangu inasema sasa hivi, oya we mzee, tulia basi, tunafanya kazi hapa, sawa? Tukubadilisha zoezi. Saa yangu inasema Sasa hivi ni saa 10 na dakika 18. Kwa hiyo naamini tunalo zaidi ya lisali moja na dakika 40 mpaka 50 za kuzungumza. Na kwa sababu haya tunayoyazungumza, wako watu wanachukua kumbukumbu hapa, wanarekodi. Kwa hiyo ikija kutokea yoyote atasema chochote, nimetaja muda nilioanza kuzungumza hapa Berege. Peoples. Ndugu zangu watu wa Berege, tumesema tumekuja kusalimia nyumbani. Tumekuja kuvuna baraka kabla ya kwenda kutekeleza majukumu mazito tulionayo. Tumeona kwanza tuje tuage nyumbani. Waswahili wanasema ukitaka kuruka ni lazima uagane na nyonga. Kwa hiyo kabla hatujaanza kuleta noma zingine za kupigania haki, maendeleo ya watu na demokrasia kwenye taifa hili, mara baada ya uchaguzi wa Chadema kuisha, tulisema hapana. Tulitangaza kwamba ziara yetu ya kwanza itakuwa ni kanda ya kusini. Hatujaanza ziara kanda ya kati. Tumekuja nyumbani kusalimia na kuvuna baraka za wazee wetu, na kwa vile sisi ni wanasiasa, hatuwezi kuja bila kuzungumza na watu wa Berege kwa sababu walishatuheshimisha sana. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Berege, kama walivyosema viongozi wenzangu, leo hatufanyi mkutano. Mikutano bado hatujaanza kuifanya. Tunachokifanya leo tumekuja kusalimiana tu. Lakini kwa vile sisi ni wanasiasa, salamu za wanasiasa huwa zimekaa kisiasa pia. Hatuwezi kuja Berege tusizungumze mambo yanayohusu maisha ya watu. Siasa ni maisha. Chochote unachokiona ni siasa, na siasa ndio inaamua kiwe hivyo. Nyie watu wa Berege ni wakulima, nyie watu wa Berege ni wafugaji, nyie watu wa Berege ni wafanya biashara. Shughuli yoyote utakayotaka kuifanya ili kuongezea kipato, utaratibu wa shughuli hiyo umewekwa na watu wanaitwa wanasiasa. Kwa hiyo wewe unaipenda siasa, uwe hauipendi, lakini siasa itaamua maisha yako yaweje. Uwe unaipenda hauipendi, lakini siasa itaamua maisha yako yaweje. Ndiyo maana sisi wengine tukaona hatutakuwa na manufaa yoyote, hatutakuwa na maana yoyote kwenye jamii zetu au kwenye maisha yetu. Ni lazima pamoja na mambo mengine tushughulike na hii kitu inaitwa siasa, kwa sababu hata wachungaji kanisani hawawezi kukuhubiria lolote ukiwa na njaa, hutawaelewa, hutatoa sadaka. Kama mazingira ya siasa ni ya hovyo, hiyo sadaka utaitoa wapi? Sijui mnanielewa? Kwa hiyo mimi kwangu siasa naamini ni utume, naamini siasa ni kazi ya Mungu, naamini siasa ni maisha yenu. Chochote unachonunua ni siasa, chochote unachouza ni siasa. Ukilima mahindi yako, siasa ndio inayoamua bei yake iweje. Ukifuga, siasa ndio inayoamua huo mfugo wako uuzaje. Ndiyo maana mazao yenu mkilima kuna kodi. Ukienda kuuza ng'ombe wako utakutana na kitu kinaitwa ushuru. Lolote unaotaka kufanya. Mpaka siku hizi nimesikia hapa Berege, ukitaka hata mchanga wa kujengea nyumba, kuna watu wamewekeni utaratibu wa kulipa ushuru. Na msipokuwa makini, kuna siku mtaambiwa mnapaswa kulipa ushuru ili ulale. Ndo kinachoendelea. Mkicheza na haya mambo ya kihuni, utakuja kuambiwa hata utaratibu wa kuzungumza na mkeo. Utakuja kuambiwa taratibu hambe kutenyangwa agu. Yaani kama mmeanza hivi taratibu, kesho na kesho kutwa watawapeni utaratibu tono. Ili utenyengwa agu lazima. Siasa ni nini? Ni maisha yenu. Kwa hiyo kwa yoyote anayedhani Siasa haina maana yoyote kwake, na hataki kushughulika kwa lolote kwenye siasa. Hataki kuamini kwamba ana wajibu wa kuchagua nani amuongoze, nani asimuongoze. Msipofanya hivyo, mtakuja kuongozwa na wahuni, na nafikiri mlishaanza kuongozwa na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu, wazee wangu na watu wa Berege, kuweni serious sana, kuweni na wivu wa kitu kinaitwa siasa, kwa sababu unaweza usione moja kwa moja, lakini hiyo siasa ndo maisha yako. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza kwenye utangulizi. Jambo la pili kwenye utangulizi, nimekuja kuwapeni taarifa vijana kwamba mnapaswa kujiandaa. Sisi kama chama, kuanzia masaa machache yajayo, tutakwenda kuwa na vikao vya kamati kuu ya chama chetu taifa. Nikisema kamati kuu, nafikiri wako watu, kwa sababu Berege, watu wa Berege ni wajanja, mnaweza mkawa mnafahamu. Nikisema kamati kuu ndio chombo kikubwa na cha usimamizi wa shughuli za chama za kila siku. Kamati kuu ya chama, miongoni mwa wajumbe wa chombo hicho ni mtoto wenu na kijana wenu ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa, Deogratias Cosmas Mahinyila. Tutakwenda kukaa kwenye vikao vya chama na safu mpya ya uongozi wa chama chetu kwenda kukubaliana na kupanga mikakati kadhaa ya kuhusu tunakwendaje mbele kama taifa. Tunayo majukumu makubwa ambayo tunapaswa kwenda kuyafikiria na kwenda kuyaamua tunafanyaje. Nimesema hivyo makusudi ili watu wa Berege mfahamu kwamba siwezi kusimama kwenye jukwaa hili kuhangaika, sio kwa kuwadharau, lakini siwezi kuhangaika nikasimama hapa nikaanza kuhangaika na muhuni aliyoko Berege, anaitwa mwenyekiti wa kitongoji, anaitwa mwenyekiti wa kijiji, sijui mtendaji wa kijiji. Watu wa namna hiyo, huo muda sina wa kuhangaika nao, lakini nitakachokifanya, nitatumia jukwaa hili kutoa maelekezo ya uonevu wowote mnaokumbana nao kwenye hizi ofisi za umma. Nafikiri vijana wa Berege mnafahamu, tumeshaelekezana sana namna ya kudili na wahuni, namna ya kudili na watu wanaoonea wananchi, namna ya kudili na watu wanao wadhulumu, namna ya kudili na watu wanaowaibia. Nafikiri vijana wa Berege mnafahamu. Kwa hiyo hiyo kazi mimi sitafanya. Kama yuko mtendaji anawatoza sijui ushuru, sijui anawaumiza, sijui anawaibia, huyo mtendaji, vijana wa Berege mnafahamu na mmeshakuwa na uzoefu wa kudili na watu wanaitwa watendaji. Mfanyeni yeye, familia yake na watoto wake waamini Berege sio kijiji cha watu wasiotendewa haki, sio kijiji cha kumvumilia mwizi na sio kijiji cha kumvumilia mtu anayewaibia. Mfanyeni yeye na familia yake aione Berege chungu na asizidi siku 7 kuwepo hapa, aende huko akaishi na wezi wenzake. Na mimi nimekuwa mwenyekiti wa BAVICHA Taifa, nataka kijiji cha Berege kiwe ni kijiji cha demo kwenye taifa hili. Msinipotezee muda wa kuhangaika na mambo ya Berege wakati tumekuwa tukiishi Berege na kuelekezana namna ya kudai haki na namna ya kuisimamia kweli. Kuweni mfano kwenye taifa hili wa kudili na uhuni. Kazi hiyo haiwezi kufanywa na wazee, Haiwezi kufanywa na wakina mama. Vijana wa Berege, leo ni mara yangu ya mwisho kuwaambia, leo ni mara yangu ya mwisho kuwaambieni kwamba waambieni viongozi wenu wa serikali ya kijiji na kata ya Berege kwamba tendeni haki. Kama hamwezi kutenda haki, ondokeni kwa hiari yenu, na msipoondoka kwa hiari yenu tutawaondoa sisi watu wa Berege kwa nguvu. Hii Berege sio pango la wanguzi. Berege sio pango la walanguzi. Na nawatangazia vijana wote wa Tanzania, kuweni mstari wa mbele kuhakikisha vijiji vyenu na jamii zenu zinakuwa jamii za haki. Hili taifa na haya maisha, uhai ni zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Wewe kijana, unajisikia amani gani wakati wazazi wako, wazee wako wanaonewa na binadamu anaitwa mwenyekiti wa kitongoji, anaitwa mtendaji wa kijiji, anaitwa mtendaji wa kata, anaitwa mkuu wa wilaya? Wewe kijana, hiyo amani unaipata wapi? Hiyo nguvu ya kunywa kuka, nguvu ya kunywa bia unaipata wapi wakati mzazi wako ananungunika, ana maumivu, hana amani? Leo ni mara yangu ya mwisho kuzungumza na vijana wa Berege. Hakikisheni, hakikisheni kwenye kiongozi yoyote ambaye mnamuona hatendi haki, mwambieni kwa sauti ya upole kabisa kwa mara ya kwanza, acha hiyo kitu, hatutaki. Sio haki, sio haki duniani na sio haki kwa Mungu. Acha hiyo kitu kaka. Kama ni mama mwambie acha hiyo kitu mama. Mara ya pili mpigieni kelele, mpigieni kelele kwa namna mtakayoona. Na mara ya tatu, kila mmoja kama ni Mkristo amsikilize Roho Mtakatifu anamtuma afanye nini. Fanya hicho ambacho Roho Mtakatifu atakuelekeza ukifanye, kwa sababu siku zote haki huwa haiombwi, haki inatafutwa. Na likitokea lingine la kutokea, hiyo noma tutakutana huko juu. Berege peoples, mbona mmenuna? Mnaogopa? Dawa ni chungu, lakini ili upone ni lazima uimeze. Sindano inauma, lakini ili upone kuna muda ni lazima kuna mahali ingie mwilini mwako. Mara zote ninaposimama Berege huwa nikizungumza na nyinyi, huwa nazungumza siwabembelezi kwa lolote. Huwa natimiza wajibu wangu ili hata siku moja nisipokuwa kwenye uso wa dunia, mimi naamini Mungu yupo, asije kuniuliza, wewe kijana ulipata bahati ya kwenda shule, ulifanya nini kwa jamii yako? Huwa nawaambieni ukweli. Na kama mnadhani huwa nikisimama mbele yenu natafuta kakitu fulani kaninufaishe binafsi, mmechelewa sana kujua, na mtakuja kujua muda utakuwa umekwisha. Nilifanya siasa za Berege, niligombea udiwani, na mwaka jana nimekuja kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti wa kijiji cha Berege. Pengine wengi wenu mlikuwa hamjui siri ya kwa nini nilikuwa nafanya maamuzi hayo. Leo naomba kuutumia mkutano huu angalau kusema kidogo siri ya kwa nini nimekuwa nafanya maamuzi hayo. Nilikutana na changamoto kubwa, kwanza ya familia, marafiki zangu, wengine mpaka viongozi wangu ndani ya chama, kwamba kijana, wewe umesoma, umekwenda shule, wewe ni wakili, haya mambo ya kugombea udiwani, haya mambo ya kugombea uwenyekiti wa kijiji cha Berege, mbona sio saizi yako? Sikuwa nasema yote ya kwa nini nafanya hivyo, lakini hambe kumgunda unga kupana matama sikuwa kwanza na ikombo dimonga, si ndio? Lakini baadaye unavuna magunia, si ndio? Hivi shimo moja Ukipanda mahindi lina maana yoyote? Ukipanda mahindi kwenye shimo moja ukarudi kulala nyumbani litakusaidia chochote? Lakini ili yawe ya maana ni lazima upande shimo moja, la pili, la tatu, yawe 1000, yawe 2000, yawe 10,000. Ukivuna unavuna gunia 100, debe 500, gunia 600. Nisingeeleweka kokote kama nisingekuwa nimewahi angalau kuwa nimechimba hata kashimo kamoja. Dunia imeona tuliyoyafanya Berege. Maana yangu ilikuwa nini? Na nitumie mkutano huu, mratibu wa uhamasishaji wa BAVICHA Taifa, wewe ni mjumbe wa sekretariat ya BAVICHA Taifa. Kazi yako ya kwanza, ukiachana kazi zingine ulizonazo kuanzia sasa ukitoka Berege, sekretariat ya BAVICHA Taifa kokote mlipo, na hapa anawakilisha mwenyekiti, mratibu wa uhamasishaji taifa, hakikisheni mnaenda kuandaa utaratibu wa kijana yoyote wa Chadema kwenye taifa hili kabla hajafanya siasa kwenye eneo lolote. Tunahitaji kulikomboa taifa hili na hatutaweza kulikomboa taifa hili kwa sisi vijana wa Chadema kutokwenda kwenye vijiji vyetu na maeneo yetu ya asili. Tukafanye huo ukombozi huko kwanza kabla hatujafanya maeneo mengine. Kijana yoyote wa Chadema, ili tukuheshimu na tukuone wa maana kuanzia leo, na sekretarieti ya BAVICHA Taifa katengenezeni utaratibu. Kijana yoyote wa Chadema kabla hajafanya lolote awe ana uwezo wa kujieleza. Yeye baba yake kazaliwa kijijini, kijiji alichozaliwa baba yake ni kipi, kwao ni wapi, eneo lao la asili ni lipi, halafu atupe mrejesho huko kwenye hicho kijiji Chadema ina uhai wa kiwango gani. Hatuhitaji vijana wa Chadema waliojazana Dar es Salaam wanajifanya majasiri, wanahubiri siasa za Chadema, halafu wanatoka kwenye vijiji ambavyo ni mtaji wa CCM kila siku. Huko mijini kumekomboka siku nyingi, lakini sisi vijana tunajitutumua mjini. Ndio maana mimi nikasema, nilikuwa na wazo kwamba kuna siku nitakuwa kiongozi mkubwa kwenye taifa hili. Namshukuru Mungu nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa. Ninacho kiburi na ujasiri mkubwa kusema kwamba mimi kabla sijafanya lolote nilianza kuja kufanya kijijini kwetu, kijijini kwangu Berege. Na nawatangazia vijana wa Chadema kokote mliko. Narudia tena, mratibu wa uhamasishaji, ili tukisaidie chama chetu na ili tulisaidie taifa letu, tunapaswa sisi vijana kurudi chini kwenye misingi, kwenye vijiji. Kila mmoja akahakikishe CCM imekataliwa kijijini kwao, kama ambavyo sisi wengine tumefanya na kama ambavyo mimi naamini Berege CCM ni chama cha upinzani. Hakuna uchaguzi wowote wa uhuru na haki CCM inaweza ikashinda hapa Berege. Huo uchaguzi haupo. Mwaka jana wakati nimechukua fomu ya kugombea wenyekiti wa kijiji cha Berege, msimamizi msaidizi wa uchaguzi kijiji cha Berege alikuwa ni mtendaji wa kijiji. Wakati ananirudishia majibu kwamba hawajaniteua kuwa mwenyekiti wa kijiji, wa kuwa mgombea mwenyekiti wa kijiji, alizungumza kwa uchungu sana. Alisema, kaka, hawa watu wanatugombanisha. Mimi nimeambiwa nisikuteue. Nitafanyaje? Hawa watendaji wanawake, wana watoto, wana familia, pengine yapo mengi wanayafanya wakiwa wanajua huko mtaani ni kugumu, hawana kazi nyingine ya kufanya. Wanaamua kuwaonea watu ili tu familia zao, watoto wao na wao wenyewe waweze kuendesha maisha yao. Kibinadamu unaweza ukawaonea huruma.
Unaweza ukasema pengine ulikuwa una sababu ya kufanya hivyo, lakini sisi Chadema tumesema na tunasisitiza kila siku kwamba ni lazima kwenye taifa hili tubadilishe mifumo yetu ya kuongozana. Anaibuka tu mtu anasema nimeambiwa usiteuliwe. Yaani kumbe ili uwe kiongozi Berege, ili uwe kiongozi kwenye kata ya Berege, ili uwe kiongozi kwenye kijiji chochote kwenye taifa hili, wako watu mahali wanaamua nani awe kiongozi wa wale watu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ukiisoma ibara ya 8 inasema msingi wa mamlaka yote kwenye taifa ni wananchi. Wananchi ndo mabosi, wao ndo wanapaswa kuamua nani awaongoze. Lakini sheria tulizonazo za uchaguzi kwenye taifa hili haziwapi mamlaka wananchi kuamua nani awe kiongozi wao. Watu wanaoongozani Berege, watu wanaoongoza kijiji cha Berege na vijiji vingine vyote Tanzania, hawa viongozi wenu wa kijiji cha Berege wao wanajua na Mungu anajua. Yaani hata wao wakiwa wanajiambia sirini, wanajiambia kabisa kwamba wana Berege hawakutaki, wanafahamu. Lakini wako ofisini kwa sababu tuko kwenye taifa ambalo mifumo inayotuongoza ni mifumo ya kishetani, ni mifumo ambayo hairuhusu watu, sauti ya umma iamue nani awe kiongozi wao. Sisi Chadema mwaka huu tumesema, na nadhani mnafahamu, tumemaliza uchaguzi, chama chetu ni kimoja, angalau kilichobadilika ni kidogo tu. Tumeamua tuje na utaratibu tofauti wa kuhangaika na hawa CCM. Tumekuja na utaratibu tofauti wa kuwashughulikia CCM awamu hii au kuanzia sasa na kuendelea. Hata mimi nimelalamika mara kadhaa hapa Berege, lakini sio sana. Awamu hii, Chadema hii ya sasa, ambayo kwa pamoja bila kujali tofauti zetu tulizokuwa nazo kwenye uchaguzi, hakuna jambo tutalilalamikia. Tutashughulika na yoyote kwa kadiri atakavyokuja. Akija amechuchumaa, atatukuta tumechuchumaa, tutashughulika naye kwa staili hiyo. Akituvizia usiku, tutahangaika naye usiku, kwa sababu ndo mchezo walioamua. Wakitaka tushughulike nao kwa ustaarabu, tutashughulika nao kwa ustaarabu, kwa sababu ndo mchezo watakao kuwa wameamua. Na kwa sababu ya taratibu hizi za uchaguzi, chama chetu kimesema kusipokuwa na mabadiliko ya taratibu za uchaguzi, huo uchaguzi hautakuwepo. Sio kwamba tutasusia. Nafahamu na niwaambie viongozi wangu wa wilaya hii, wilaya Mpwapwa, kata zingine mmekuwa na utaratibu wa vipindi vya uchaguzi. Wakati sisi Berege tunaleta noma, nyinyi huko wenzetu maeneo yenu mmenyamaza. Mnawaacha hawa polisi wanakusanya defender za mkoa mzima wa Dodoma wanazileta Berege, wakati mlipaswa wenyewe kwenye maeneo yenu mlete noma, kwa sababu polisi hawatoshi. Mkileta noma huko Berege wakituletea defender 8 9 hazituwezi. Ni lazima kuwepo na utaratibu kwenye kila kijiji ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu, ndani ya taifa letu. Ni lazima kuwepo na vijiji na vijana kwenye vijiji hivyo ambavyo mtakuwa jeuri dhidi ya mifumo kandamizi. Haya sio maneno yangu. Mwalimu Nyerere alisema taifa hili linahitaji vijana jeuri dhidi ya mifumo kandamizi. Vijana wa Berege, ujeuri wenu dhidi ya mifumo kandamizi hautoshi. Mnapaswa, nikiwapima na uona umefika 5%, mnapaswa kuongeza ujeuri mlionao kwa asilimia angalau zifike 70. Mkifika hiyo asilimia, mtendaji au kiongozi yote wa serikali Akiambiwa nenda Berege, akijijua ni mla rushwa, ni mwizi, ni tapeli, atamwambia huyo aliyemwambia aje Berege kwamba ni either uniachishe kazi au nitafutie sehemu nyingine ya kwenda, Berege siendi. Bado wanakuja. Mkiona bado wanakuja, wako watu wengi wanawasifia Berege mko vizuri. Mimi nawaambieni bado ongezeni mfike asilimia angalau 60 70, ili mwizi akiambiwa, ili mtu anayewaonea. Wapo watu wanatumia ofisi za umma kujinufaisha wao na familia zao, hawana kazi yoyote wanafanya. Na mambo haya yanafanyika Tanzania nzima, huko kwenye vijiji. Hakuna mwenyekiti wa kijiji ana uhalali kutoka kwa wananchi. CCM wanajua Tanzania wamewakataa. Kwa ni lazima uwe msimamo wa vijana wa Chadema kuto kubembelezana kwenye mambo yanayohusu maisha yetu. Haki inapaswa kupiganiwa. Tunapaswa kuwa na ujasiri, tunapaswa kuwa na wivu tunapojadili kitu kinachoitwa haki na kweli. Mimi wananifahamu, hata rafiki zangu, hata familia yangu, kabla hujanishirikisha lolote, huwa kila mtu anajadili huko nyuma kwamba hii jambo limekaaje, kwa sababu muda huo utakaoniambia likiwa ni jambo lisilo la haki na ambalo halipaswi kuungwa mkono na mtu, nitalikataa dakika hiyo hiyo. Ndiyo maana mara kadhaa nimekuwa natofautiana hata na wenzangu ninaotoka nao chama kimoja, na ndiyo maana kuna mambo nimekuwa nalazimisha nikiona hayana msingi wowote. Kuna kitu kimetokea kwenye jukwaa hili, na nafikiri pia nitumie jukwaa hili hapa Berege nitoe siri nyingine ambayo najua vijana wa Bavicha na viongozi wa Bavicha Taifa wameshangaa kumuona mratibu wa uhamasishaji ndugu yangu Felius na Dedan Wangwe wako Berege. Hawa vijana waligombea nafasi moja, Felius akawa mshindi, alimshinda Dedan. Mimi sikuwaomba ushauri wa kwamba tunaenda Berege na nitaenda na fulani. Kila mmoja nilizungumza naye kwa wakati wake, amekutana na mwenzake kwenye gari, na nikawa nawasubiria wataongea au hawataongea. Namshukuru Mungu amepanda hapa Dedan, amekuwa wa kwanza kusawazisha mambo yao ya kiuchaguzi. Ndio maana kauli mbiu yetu sisi Chadema, hasa kwenye uchaguzi wa mwaka huu, tulisema stronger together. Nawashukuruni sana viongozi wenzangu, nyinyi ni viongozi, mmeonesha kwa vitendo. Huku Chadema hatukuandikiwa barua za mwaliko. Kila mmoja wenu alikuja kivyake, na alikuja Chadema kwa sababu aliamini chama hiki ni chama kinachozungumza misingi ya haki na kweli. Tofauti zenu au tofauti zetu za kutaka vyeo haziwezi kutusababisha tukashindwa kujenga chama. Nawapongezeni sana, na naamini kuanzia leo mtaenda kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha tunakuwa na baraza la vijana wa Chadema kwenye taifa hili ambalo likisema tunaamka watu wanaamka, likisema watu tunalala tulale, na likisema watu turuke turuke. Hiyo kazi ni lazima iende ikafanywe na vijana wa Chadema kwenye taifa hili. Vijana au ujana sio umri wa malalamiko, sio umri wa kulialia, sio umri wa kutafuta visababu. Ujana ni umri wa kufanya maamuzi. Tutakwenda kuwa na baraza la vijana wa Chadema Taifa lenye vitendo dhidi ya maneno. Hatutakwenda kuongea ongea sana, tutazungumza, tutajadili, lakini tutakwenda kutekeleza kwa vitendo. Muda wa maneno maneno umeisha. Haya maneno maneno kwenye taifa hili yametufanya hawa watu wanatugeuza kama wanavyotaka. Chama chetu kimesema kusipokuwa na mabadiliko ya sheria hakutakuwa na uchaguzi, sio tutasusia uchaguzi. Kwa hiyo ujumbe wangu kwenu vijana, wa kwanza, Jiandaeni, kamati kuu ya chama inayoongozwa na mwenyekiti wetu wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu itakwenda kujifungia na kuja na mikakati ya kwamba tunafanyeje kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, tushiriki au tusishiriki? Kama hatushiriki maana yake nini? Nani ashiriki? Hayo mambo tutaenda kukaa kwenye vikao, tutakubaliana na tutawapeni maelekezo ya nini vijana na Watanzania tunapaswa kutekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo jiandaeni vijana wa Chadema, vijana wa Berege, jiandaeni kwa sababu tunayo kazi kubwa ambayo tunapaswa kwenda kuifanya. Wakati nazungumza siasa nikakumbuka kwamba huu maskini ambao tunaulilia, ambao unawakumba wananchi na Watanzania, huu maskini ndugu zangu watu wa Berege, sio laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Berege sio kwamba Mungu katulaani. Yako mambo tunahangaika nayo kwenye taifa hili ni kwa sababu yetu wenyewe hatujaamua nini tunapaswa kukifanya. Hili taifa limebarikiwa na Mwenyezi Mungu kila aina ya utajiri, kila aina ya rasilimali tumejaliwa kwenye taifa hili. Taifa ambalo limejaliwa madini, taifa ambalo limejaliwa bahari, taifa ambalo limejaliwa maziwa, taifa lililojaliwa vivutio, mbuga za wanyama, taifa ambalo limejaliwa kila aina ya neema, lakini Watanzania wake wanaishi maisha ya hovyo, maisha ya ajabu. Na hayo yote sio Mungu kaamua. Hayo yote ni kwa sababu ya hiki chama kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Wameshindwa kuwa na sera, wameshindwa kuwa na utaratibu wa kuhakikisha wanawaondoaje Watanzania kwenye maisha magumu walionayo. Jana nilikuwepo Mpwapwa, niliwaambia, na nafikiri wako baadhi yenu hapa Berege na mnaweza mkawa mna mawazo hayo kwamba hivi serikali inaweza ikakuletea ugali, hivi serikali itakununulia mboga, si ni lazima we ulime? Wote si mnaenda dukani nyinyi, si ndio? Chochote utakachokwenda kununua dukani unanunua kwa bei hiyo, kwa sababu wako wahuni wachache, ni aidha wamejikusanya Dodoma kwenye jengo ambalo wanaweza kuwa wameliita jina lolote, wakaamua tu kwamba ununue kitu fulani kwa shilingi ngapi. Na mara zingine hata hawajadili, wanaweza wakawa na utaratibu wa kumwachia mtu mmoja tu, anaweza akapewa jina zuri na ukamwona ni mtu wa maana sana, kwa sababu kwenye taifa hili tuna tabia ya kuwaheshimu watu, sio wamefanya nini, tunaheshimu watu kwa majina yao. Yaani ukimsikia mtu anaitwa waziri basi unatetemeka. Kuitwa waziri sio jambo la maana kama huna unaolifanya kwa manufaa ya watu unaowaongoza. Tupo kwenye taifa ambalo lita moja ya mafuta ya petroli, zipo aina za kodi zaidi ya aina 20 za kodi kwenye lita moja ya mafuta. Ukinunua kiberiti, ukinunua mafuta, ukinunua chochote unachonunua dukani, bei yake ni kwa sababu ya gharama pia za usafirishaji kukitoa huko kilikotoka kufika hapo dukani. Nyinyi watu wa Berege mnapata hela, sio kwamba pesa hampati. Utaingiza 10,000 kwa siku, lakini tupo kwenye taifa ambalo kodi na ushuru kwenye kila 10,000 unayoingiza, matumizi kwa sababu ya malimbikizo ya kodi utalazimika kutumia 12,000 kwa siku, wakati wewe unaingiza 8,000, 9,000. Lini utakuja kununua kibakuli? Tutaendelea kuwa masikini mpaka hiyo siku ambayo huwa tunaambiana Yesu atarudi, kama hatutawafanya watu walioko madarakani wasituogope na kutuheshimu. Na jambo la kwanza tunalopaswa kuwafanya watuone sisi ni watu wenye akili, kwanza ni kutokuwachagua, lakini pili, tukiwachagua Chagua, na wakitaka kutuibia ni lazima tuwalazimishe watutangaze. Na tukiona tunazo taratibu ambazo hazituruhusu kufanya maamuzi yetu ya kuwachagua viongozi tunaowataka, tuhakikishe sio tu sisi wa Chadema, hata wa CCM wasichukue fomu awamu hii. Mtatusamehe, hatuwezi kushiriki kwenye michakato ambayo kila siku ya Mungu sisi wote tunashiriki kwenye kuwatajirisha watu wachache. Unaweza ukakutana na mtu tumbo lake ni kubwa ukasema amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, kumbe tumbo lake ni kubwa kwa sababu yanawaibia hao watu ambao hawana hatia. Hizo laana tunapaswa kuzikemea, kuzikataa. Na niwaambieni watu wa Berege, kuna watu mnajifanya mna busara, na hii imekuwepo kwenye maeneo mengi. Hamtaki kusema kweli kwa kujificha kwenye vichaka vya kwamba tuna busara. Sisi sio waropokaji. Kuna watu ukiwaona makanisani utadhani ni watu wa maana, mtakuja kuchomwa huo moto. Mimi sio Mungu, lakini kuna watu naweza kubeti, yani nina uhakika kabisa kabisa, kabla sisi wengine hatujafanywa chochote, kuna watu naamini watakuja kushughulikiwa sana hiyo siku ya mwisho. Kwa sababu unamuomba nini Mungu wakati unaona kabisa watu wanaonewa kwenye majengo ya umma na wewe umenyamaza, halafu unatuambia wewe ni mtumishi, halafu wewe unatuambia ni muumini, halafu unataka tukuheshimu. Tendeni haki muwe salama. Msipotenda haki huo usalama hautakuwepo. Na tumekuwa tunadanganyana kila siku, amani vijana, amani, lindeni amani, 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 amani. Amani ipi? Amani ipi mnayoizungumza? Usipotenda haki, amani haiwezi kuwepo. Usiponitendea haki, kabla sijafanya chochote, mimi mwenyewe na moyo wangu sitakuwa na amani. Sikilizeni vijana wa Berege na vijana wa Tanzania, yoyote anayekwambia mambo ya amani, mtizame kwa ujasiri na umwambie usiniambie amani, niambie haki kwanza. Wengi wanaohubiri amani wanahubiri amani kwa mkono wa kulia, lakini mkono wa kushoto wameshika visu, wanaua vijana wa taifa hili. Leo nimevaa kofia imeandikwa Free Soka. Huyu Soka alikuwa ni mwenyekiti wa chama chetu wa baraza la vijana pale Dar es Salaam Temeke. Alikuwa kila siku ya Mungu anasema kwenye taifa hili hatutafika kokote kama hatutakuwa na katiba mpya. Katiba, ndugu yangu, ndugu zangu watu wa Berege, katiba maana yake kwa urahisi tu, yaani ili uelewe katiba ni nini. Katiba maana yake ni mkataba. Yaani wewe unaendesha bodaboda, ukienda kwa bosi wako amenunua pikipiki, anasema siwezi kukupa pikipiki yangu bila ya kuandikishana, mnaandika mkataba. Kila siku umpelekee 7,000, umpelekee 8,000, sio 10,000, mnaandikishana mkataba. Ile ndo katiba yenu nyinyi wawili, ule ndo mwongozo wenu, ile ndo miiko yenu, yale ndo makubaliano yenu nyinyi watu wawili ya namna ya kuendesha hiyo biashara yenu. Na huku kwenye nchi, huku kwenye siasa, makubaliano yetu sisi wananchi na watawala na viongozi, makubaliano yetu ni katiba. Katiba ndio utaratibu wa sisi wananchi na serikali kuendesha maisha yetu ya kila siku. Kwa nini mtu akisema huu mkataba ambao wewe ulisema nikulipe 15,000 kwa kila siku, au mvula ya tonya wanu bodaboda si wakupanda we kumigunda, tuurekebishe huu mkataba utekelezeki, nianze kukupa 6,000 kila siku, nikupa 6,000, hiyo 15,000 ihasina sinotuga mpachila nani? Halafu eti akwambie hapana, tusifanye mabadiliko, Tuendelee hivi hivi. Maana yake anataka kukunyonya na akuue, kwa sababu utafanya kazi siku nzima, hutapata hela ya kumpa yeye na hutapata hela ya kula hata wewe mwenyewe. Hiyo bodaboda itakuua, itakuua kwa stress. Utapanda bodaboda, utapakia abiria mmoja kwa siku, utapata abiria mmoja ya kulipa 1000, na kabla hujafika mwisho wa safari utakuwa unawaza unapataje kipande cha bosi. Utasahau kuendesha hiyo bodaboda, utadondoka, utavunjika na mguu. Bosi hatapata kipande chake, wewe umevunjika na mguu na pikipiki itaharibika. Angejua huyo bosi mapema tu, mngefanya mabadiliko ya mkataba wenu. Na sisi Watanzania tumesema tupo kwenye taifa ambalo wako watu wanaamua nani aishi nani asiishi. Wako vijana wameuliwa hapo Manyoni, wako vijana wamekufa Tunduma kwa sababu ya hizi chaguzi. Pengine hata hapa Berege ingewezekana kuwa ni mimi au mtu mwingine yoyote angekuwa marehemu kwa sababu ya chaguzi ambazo zimekuwa zikifanyika hapa Berege, chaguzi ambazo wanaozisimamia na kuziongoza hawana chembe chembe ya huruma wala haki. Chaguzi ambazo taratibu zinazoongoza chaguzi hizo zinawafanya watu wawe wafalme na wasiwe binadamu. Wanawaonea watu kwa kadri wanavyotaka. Leo huyu Soka hayupo, hatujui alipo, hatujui huko aliko, yuko hai au amekufa, hatujui. Naomba kulitumia jukwaa hili kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumekuwa tunazoea kabisa kila siku tunamuita mama. Mama, unapaswa kutambua kama ambavyo wewe una watoto, mimi pia nina wazazi. Hakikisheni mnaandaa utaratibu bora kwenye taifa hili. Hakikisheni mnatuletea katiba mpya, kwa sababu katiba mpya ni takwa la vijana wa taifa hili, ni takwa la Watanzania. Katiba mpya ndio kitu kitakachoacha vijana wa taifa hili wasiendelee kupotea. Sijui mmempeleka wapi Soka, lakini nawaambia, nakwambia Mama Samia, mtaendelea kuwapoteza vijana wengi kwenye taifa hili na hamtatumaliza. Na tutawaandalieni utaratibu wa kama mnataka kutupoteza, tutajikusanya vijana wote kwenye taifa hili eneo moja, tuambieni njoni mtufanye tunachotaka, kwa sababu hatutakuwa tayari kuendelea kuishi kwenye taifa ambalo mtamkamata mmoja mmoja na kumfanya chochote. Tutajikusanya mtufanye mnachotaka. Hatuwezi kuruhusu kila kijana kwenye taifa hili akisema kweli, akidai haki. Soka alikuwa hafanyi biashara ya madini, Soka alikuwa hauzi nyanya, Soka sio jambazi. Mimi ni wakili wake, hakuwahi kukamatwa Soka kokote. Mimi nisifike kumwakilisha kama wakili wake. Ninao uhakika wa kwamba Soka, sababu iliyomfanya mpaka sasa tusijue aliko, ni mapambano yake ya kudai kweli na kudai katiba mpya kwenye taifa hili. Kazi kubwa ambayo sisi vijana wa Chadema, vijana wa Bavicha tunayo, na tumeshakubaliana tutakwenda kuandaa utaratibu wa kutuma ujumbe kwenye taifa hili, na hii hatutanii. Ndio maana leo tumesema hadharani, ili kama wana lolote wanataka kulifanya walifanye mapema. Tunachokitaka utekaji sasa iwe ni nini? Basi utekaji kwa sasa uwe ni nini?
Na kama hawaamini, Dr. Shika alikuwa anasema tutaelewana taratibu taratibu. Huko aliko Soka, kama anatuona tunachokifanya au anasikia, akituona tumenyamaza kutokudai katiba mpya, atasikitika sana. Imani yangu ni kwamba Soka akisikia au huko aliko, kama anatuona tunadai katiba mpya na tunapambana kukemea utekaji kwenye taifa hili, naamini atakuwa na furaha sana, kwa sababu ni mambo ambayo alikuwa anayaamini na anayapigania. Hatutanyamaza kukupigania Soka, kuwapigania vijana wenzetu wote ndani ya taifa hili ambalo wamekumbwa na dhoruba, ambao wameuliwa na ambao wametendewa mambo ya ovyo kwa sababu ya kupigania haki. Hatutaacha utaratibu huo wa kuyasimamia mambo ambayo mmekuwa mnayasimamia na kuyapigania. Tutaifanya kazi hiyo na Mwenyezi Mungu naamini atatubariki. Siku chache zilizopita kuna mauaji yametokea ndani ya wilaya ya Mpwapwa, na naomba nitumie fursa hii kumwombea rafiki yangu mmoja. Yeye alikuwa ni mtumishi wa serikali, alikuwa ni askari wa jeshi la polisi Mpwapwa. Pale polisi walikuwa wanamuita askari Ukawa, anaitwa Alfred. Wako vijana wengi wa Berege, sio hadharani, alikuwa ni rafiki yao sirini. Alikuwa ni mwanasheria. Mimi nimefahamiana naye pale Mpwapwa miaka mingi, na kwa sababu alikuwa na tamaa ya kusoma sheria, mimi kwenye mazingira fulani fulani tulikuwa tunasaidiana kitaaluma, kupeana material, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshamtangulia. Siku chache zilizopita, kama sio miezi michache, kama mlisikia kuna askari wameuliwa hapo Msagali. Huyo rafiki yangu alikuwa ni askari wa jeshi la polisi wilaya Mpwapwa, anaitwa Alfred. Naomba wanaberege wote mliopo hapa tusimame kwa dakika moja tumuombee awe na pumziko salama huko aliko, na kwa sababu alikuwa mtu wa haki, naamini kuna siku tutakuja kukutana naye kwenye kiti cha enzi. Asante. Peoples. Haya, mliokuwa mmekaa mkae, niendelee kuambieni kuhusu jambo hili. Huyu askari alikuwa ni mtu mpenda haki. Amefariki usiku wa manane akiwa anaenda kutekeleza kinachoitwa majukumu yake. Na lazima polisi wilaya ya Mpwapwa, na niutumie mkutano huu kumwambia IGP, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, badilisheni utaratibu wa kukamata watu kwenye taifa hili. Acheni kuwatuma vijana wadogo. Huyu Alfred ni kijana mdogo ambaye amemaliza digrii yake ya sheria mwaka jana, mwaka juzi. Ni kijana mdogo kabisa, ana wazazi kama ambavyo sisi tuna wazazi. Huu utaratibu wenu wa kishetani wa kuwaagiza vijana wadogo waende wakamkamate mtu usiku wa manane, mtu ambaye wangeweza kumkamata mchana, mtu ambaye wangeweza kuwa na utaratibu mzuri wa kumkamata. Hata hapa Berege polisi wamekuwa wakija kukamata watu, wanakamata watu saa 8 za usiku. Tunawatangazieni polisi, wako watu wanapaswa kukamatwa saa 8 za usiku, majambazi, watu hatari.
Na hata kama kuna jambazi Berege, ni nani ambaye hatumfahamu? Tuambieni, tutawasaidieni kuwakamata. Hatuko tayari sisi vijana na watu wa Berege tukaua kijana mwenzetu ambaye eti yeye ni askari wa jeshi la polisi, eti tumuue polisi kwa sababu amekuja kumkamata anayeitwa mhalifu saa 9 za usiku. Acheni huo utaratibu wa kishetani wa kuzisababishia familia mateso makubwa. Huyu Alfred kwao huko kanda ya Ziwa huko Tarime, naamini mimi sijui hata familia yake, lakini naamini msiba huu ulikuwa ni msiba mzito sana kwao. Yupo mtu ofisini anajiita OCD, anajiita OCCID, anajiita mkuu wa polisi, anajiita RPC. Unatuma tu watoto wa wenzako usiku wa manane. Huyo anaenda kumkamata ana shida gani? Vijiji vyetu vyenyewe miundombinu ni mibovu. Wewe unaenda kukamata mtu hujui hata yuko wapi, amejificha wapi. Na ubaya kwenye haya majeshi, ukitumwa unaenda. Nyinyi wana Berege mnao watoto wenu ni maaskari polisi. Chekeni chekeni kwenye haya mambo. Oneni tu, furahieni tu, sikafa polisi. Ipo siku zitarudi maiti hapa Berege za vijana wa Berege ambao ni maaskari polisi huko duniani kwa sababu ya hizi taratibu za kishamba na za kihuni kwenye taifa hili. Ndio maana sisi Chadema tunadai mabadiliko ya katiba mpya. Ndio maana sisi Chadema tunadai mabadiliko ya uendeshwaji wa jeshi la polisi. Liondoke kwenye kuwa police force, iwe police service, liwe jeshi ambalo sisi wananchi tutakuwa na imani nalo, tutakuwa na amani nalo, tutashirikiana nalo. Nyie polisi ni maskini wenzetu. Na najua leo hamjaja na defender, ila wapo kadhaa mmetumwa mje msikie tunasema nini. Sisi hatuna uadui na ninyi ndugu zetu. Nyinyi ni maskini wenzetu. Msidhani hiyo kazi hapa Berege hatuna watu wanaoifanya hiyo kazi. Tunao kihistoria, tunao kaka zetu, tunao dada zetu, tunao wazazi wetu, sio leo. Tunao wastaafu wa jeshi la polisi, tunaifahamu hiyo kazi. Na sio kwamba hatuwapendi, lakini shida tulionayo na nyinyi ni haki. We polisi unamkamata mtu saa 8 za usiku, we ni polisi kibaka. Na nitumie fursa hii kuwatangazieni vijana wa Berege, mtoe demo. Na OCD ni lazima ujue kuanzia leo, acha kuja kukamata kijana yoyote au mtu yote Berege usiku. Acha kuja kukamata hao vijana usiku. Akitokea mtu ambaye tunaamini ni hatari wa kiwango hicho, kama polisi hamna uwezo wa kukamata watu, njoni Chadema, zungumzeni na viongozi wa Chadema kata ya Berege, watawaleteni yoyote mnayemtaka kumhoji au kumpeleka mahakamani. Sisi Chadema hatujai kuogopa kwenda mahakamani. Tumekuwa tunaishinda CCM na serikali yake huko mahakamani mara zote. Kwa hiyo mkimtaka mtu yeyote tuambieni, kama nyie hamna njia za kuwakamata watu hao. Komeni kuja Berege usiku. Na kama mnaona huo ndio utaratibu, sisi tunamuomba Mungu atusamee kabla hatujafanya. Badilisheni taratibu za kishetani kwenye taifa hili. Acheni kuwasababishia watu manunguniko na majonzi ambayo hayana maana yoyote. Huyo rafiki yangu Alfred naamini alikuwa na mtoto mdogo.
Tupo kwenye taifa ambalo wako watoto na miaka 2 au 3 wamekosa wazazi, sio kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, ni kwa sababu ya taratibu za hovyo na ushetani wa watu wa hapa na pale. Watu wa Berege, kuweni na imani na simamieni mapambano ya kuidai haki. Na sisi tumesema BAVICHA, hakuna kijana yoyote, iwe wa Berege iwe wa eneo lolote, atakayepata kesi akiwa kwenye uwanja wa kupambania haki atakosa uwakilishi wa kisheria. Tunao mawakili wa kutosha. Leta noma ya haki, fanya lolote kwenye haki, wakikupeleka kokote tutakutana nao huko, tutawashughulikia. Nakumbushwa muda, ngoja niambie sasa hivi ni saa ngapi? Nimeambiwa ni saa 12 kasoro dakika 30. Ni mambo ya haki. Hakuna jambo la hovyo tunalolizungumza. Hakuna jinai tunayoifanya kama uhuni ambao umekuwa ukifanyika kwenye kijiji hiki na kwenye taifa hili. Kwa hiyo dakika 30 hizi tutazitumia vizuri, na hata ikitokea tukazidisha dakika 2 haitakuwa dhambi kama dhambi inayofanywa na watu tuliowakabidhi majengo haya ya umma ambao wanayafanya nyinyi muwe mateka, muwe watu ambao mnateseka na maisha yenu. Toka jana kuna mtu nilikuwa namzungumzia huko CCM, kuna mzee anaitwa Steven Wasira, ni makamu mwenyekiti wa CCM Taifa. Tumemtumia ujumbe mara kadhaa, hasa kwa siku ya jana, sisi kama BAVICHA, na naomba leo nitumie jukwaa hili kwa mara ya mwisho kumwambia mzee Wasira kwamba taifa hili zaidi ya 75% ya Watanzania wamezaliwa mwaka 1990 au mwaka 1989, mwaka 1990 na kuendelea. Mzee Wasira, kwa maneno mengine, zaidi ya 75% ya Watanzania wote wanamuita makamu mwenyekiti wa CCM Taifa babu. Awe makini kwenye kila analolisema, kwa sababu vijana wa taifa hili tunazo changamoto nyingi ambazo tunatamani kusikia sauti ya Chama cha Mapinduzi. Aache kutuambia kauli za kejeli na za kutufedhehesha. Tutamjibu, tutaonekanika tunamvunjia heshima mzee wa miaka 80. Tunamuomba sana. Takwimu zinaonesha kwenye taifa hili vijana zaidi ya milioni 1 kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira, lakini ni vijana wasiopungua, wasiozidi 40,000, 50,000 wanaopata ajira. Ni zaidi ya vijana 900,000 wanaingia kwenye soko la ajira na hawajui wanafanya kazi gani. Mzee Wasira, ukitaka vijana tukuelewe, zungumza tatizo la ajira kwa vijana wa taifa hili. Zungumza tatizo la ajira kwa vijana ambao wanasomeshwa kwa kodi za Watanzania, wanamaliza vyuo hawana kazi, wako mitaani, mnawaita tu maafisa usafirishaji. Zipo degree zinaendesha bodaboda. Hao bodaboda muwawekea hata utaratibu bora, mlipaswa kuwawekea hata bima za afya, ili bodaboda ukidondoka wewe una uhakika wa kwenda kutibiwa hospitali bure. Halafu mnawakebei kwa kuwaita maafisa. Mzee Wasira, tupo kwenye taifa ambalo vijana hawana uhakika wa kwamba kesho wataamka salama. Mzee Wasira, tuambie soka yuko wapi? Hilo ndio tatizo la vijana. Mzee Wasira, vijana hatuna kazi. Vijana tukitaka kufanya shughuli yoyote, hata hiyo mikopo hatupati. Ikipatikanika michache, hata hapa Berege wanagawiwa wana CCM. Mnataka kutengeneza taifa la namna gani?
Tunahitaji mikopo ili vijana waweze kujiajiri. Mzee Wasira, tuambieni, mmetoa mikopo kwa vijana wangapi? Hayo ndio mambo ambayo Mzee Wasira unapaswa kutujibu vijana wa taifa hili. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Chadema tunalitumia jukwaa hili kumwambia mzee huyu na kuambia ndugu zetu wa CCM, kazi waliompa huyu mzee ni kubwa. Kuna siku atakuja kumeza maiki. Hebu mtafutieni jukumu zuri la kufanya huyo mzee. Hii kazi vijana wa taifa hili hatumuelewi, yaani swaga zake hatuzielewi. Mzee ana swaga za miaka ya 80, hawa vijana wa 2000 hawamuelewi kabisa. Sasa mkiendelea kukomaa naye, shauri yenu, na sisi tutaanza kushuka naye jumla jumla muda sio mrefu. Mara baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana watu wa Berege kwa kunisikiliza. Leo hatujaja kufanya mkutano, leo tulikuwa tumekuja kufanya sherehe. Leo tulikuwa tumekuja kuvuna baraka. Tutakuja kufanya mkutano, tutakuja kuzungumza siasa hapa Berege. Na kwa mujibu wa saa yangu nimebakiza dakika kama 4. Sasa ili kesho au kesho kutwa nisije kuambiwa nimevunja sheria za nchi, naomba nibakize dakika hizi 4 ili viongozi wengine waweze kutuaga na kutoa matangazo yoyote. Na washukuruni sana.